Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba umeamka vyema sawia nami hapa ndani ya studio, ikiwa ni tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025, ni siku ya mwisho ya mwezi wa Januari. Kama kuna mwezi wa Januari katika historia ambao umeenda mbio ni huu mwezi wa Januari. Mtazamaji, sijui umenielewa. Katika historia kama kuna mwezi wa Januari ambao umeenda mbio ni huu mwezi wa Januari. Karibu sana ndani ya mpango mzima wa Kudzacha, ikiwa ni asubuhi nyingine tena katika sehemu mbalimbali kote nchini. Kuna mvua, kuna nyesha, wengine wanakuambia kuna kwanya, bora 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 uhai tu, ama namna gani? Na zaidi ya yote kumbuka, utabiri wa ama idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini imeonya kwamba kuna sehemu ambazo kutakuwa na mvua nyingi, kuna sehemu ambapo kutakuwa na vumbi, kuna sehemu ambapo kutakuwa na jua kali. Sasa inategemea ni sehemu gani, lakini alhamdulillah maeneo mengi kote nchini yananyesha. Kwa hiyo kumaanisha huu ni wakati wa wakulima kuweza kukaza viatu vyao. Mtazamaji, hii ni sehemu ya pili ya Kudzacha. Sehemu ya kwanza Kamche Menza alikwisha itamatisha na taarifa ya habari. Tunaingia kwenye mambo bayana, na tukitoka kwenye mambo bayana tutaingia kwenye mduara wa Bi Maliwaza, ambapo namuona leo Pasta Juma pia yuko ndani ya studio. Sasa Pasta Juma amekuwa wetu, namuona wanabadilishana mawili matatu na Mama Maliwaza, sijui wanaulizana vipi watakavyokabiliana na Trump, lakini mimi naambia Trump amumwezi, nyinyi bakieni tuna mduara wa Maliwaza. Lakini ndani ya studio mtazamaji, kwenye kipindi hii leo Mambo Bayana, tutakuwa tunaangalia kuregesha mkono katika jamii au kujitolea katika jamii. Mtazamaji, utakumbuka kwamba jamii ni pana na jamii inahitaji mambo mengi sana. Tumeona watu wengi sana wakiweza kujitolea katika jamii, aidha katika maswala ya mazingira, katika maswala ya elimu, katika maswala ya afya. Unaweza kuta kwamba tu kuna kikundi kimejitolea, kazi yao tu ni kuhakikisha kwamba kinazuru shule mbalimbali kuwasaidia asodo watoto wa kike. Unaweza kuta kwamba kuna kikundi tu kimejitolea ama shirika limejitolea, mtazamaji, kuhakikisha wanaboresha mazingira, aidha kwa kusafisha bahari ama vile vile pia kwa kuondoa takataka. Sasa hii leo ndani ya studio mtazamaji, ninaye ndugu Daniel Ndonga ambaye anatoka Toilet Africa Initiative, na tunataka kuzungumzia nini mtazamaji? Tunataka kuzungumzia umuhimu wa vyoo. Sijui wewe mtazamaji, lakini mimi wakati nakulia kule kwetu Digo, msituni ndio ulikuwa ni vyoo, hatukuwa na vyoo. Hata ulikuwako na vyoo vilivyokuja mtazamaji, sio hivi vyoo vya kisasa. Ulikuwa unaenda kujisaidia alafu unaangalia kule chini unasema mbona kuna giza? Lakini mambo yamebadilika mtazamaji. Je, umuhimu wa kuwa na vyoo katika jamii ni gani? Atatuelezea kwa mapana. Karibu sana Bwana Daniel Ndonga katika studio zetu za KBC Channel 1.
Asante, nashukuru sana Rashid. Asante sana kwa mwaliko huu.
Ndio.
Sijui nifanye introduction.
Bila shaka unaweza kujitambulisha tu, labda unatoka wapi, unafanya nini? Kama mimi natoka KBC na ni mtangazaji.
Okay. Asante sana. Kwa majina naitwa Daniel Ndonga. Mimi ni mwenyekiti katika shirika ambalo amelitaja Rashid, Toilet Africa Initiative. Shirika hili tuko na ofisi katika huu mji wa Nairobi pale Garden Estate, Thika Road, na tunafanya kazi kutoka mahali hapo.
Ndio, ndio.
Mimi ndiye mwenyekiti. Kuna ambaye ako juu yangu ambaye anaitwa Madam Josephine.
Ndio.
Angekuwa hapa mahali hapa asubuhi ya leo, lakini anatutazama. Asante.
Bila shaka. Labda hebu tuelezee kuhusu Toilet Initiative Africa. Munafanya nini haswa? Mbona mkaamua tu ni vyoo?
Naam, najua watu wakisikia hilo jina Toilet Africa Initiative ni jina ambalo watu wengi huuliza swali ambalo umeuliza.
Ndio.
Na the reason ama sababu ya kuanza hilo shirika ni kwa sababu ukitembea, na najua wewe umetembea mahali kwingi. Ukitembea mahali kwingi utapata ya kwamba kuna shida kubwa. Na sisi ambao tuko hapa mjini kwa sababu ya kukaa mahali ambapo tumekaa, twaweza kuwa hatuoni shida.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna mahali ambapo ukitembea utapata shida. Na shida ambayo tuko nayo kubwa zaidi ni shida ya vyoo nchini Kenya.
Naam, naam.
Na ukitembea hasa in our remote areas kule mtaani, kule mashambani, utapata ya kwamba kuna mahali kwingi sana ambapo watu hawana vyoo.
Ndio, ndio.
Kuna mahali kwingi sana ambapo watu wanaenda msituni kama vile ambavyo umesema.
Ndio.
Kuna mahali kwingi sana ambapo watu vyoo ambavyo wanatumia vingine hata vimejengwa na magunia.
Vingine ni vya matope. Kwa hivyo sababu ya kuanzisha hili shirika ilikuwa ni kwa sababu ya tuketa, kwa sababu ya hili jambo, kwa sababu tuko na changamoto kubwa sana ya vyoo nchini Kenya. Watu wengi vyoo ambavyo wanatumia hazizingatii afya, hazizingatii the hygiene level ambayo tunahitaji kuwa nayo katika nchi yetu ya Kenya. Na kwa hivyo shirika hili tunafanya kazi ambayo tunaita water and sanitation. Tunahusiana na maji na usafi. Na mambo ambayo tunafanya ni mambo kadhaa. Jambo la kwanza, huwa tunajengea watu vyoo.
Ndio.
Wale watu ambao hawana vyoo, tunatembea kila mahali tumeenda. Kwa saa hivi tumefikia around 20 counties katika nchi yetu ya Kenya. Mahali ambapo tunazunguka, tumejenga vyoo mahali kwingi. Na jambo la pili ambalo tunalifanya pia, tukiendelea kujengea watu choo, tunafanya jambo ambalo linaitwa awareness creation, ama kuwajulisha, kuwapatia ule ufahamu ya kwamba ni vizuri kuishi na usafi. Rashid, ningetaka ujue ya kwamba asilimia 98 ya magonjwa ambayo yako yanahusiana na usafi.
Kweli.
Na kwa hivyo tukihusisha usafi na tukiweka hali ya usafi vile ambavyo inafaa, tutaepuka magonjwa ama maradhi ambayo yanakuja asilimia 28. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwa macho yetu linaweza onekana kama ni jambo dogo, but is actually a very wide thing, kwa sababu linahusisha afya ya mili yetu, linahusisha watoto wetu na mambo mengine mengi. Kwa hivyo shirika letu tunafanya hiyo kazi ya kujenga vyoo, tunafanya kazi ya ku create awareness kwa watu, tunafanya kazi pia of late tumekuwa tukifanya kazi ambayo umetaja hapa ya taking care of our student, kujali masilahi ya watoto wetu, hasa watoto wetu wa wasichana. Na vile ambavyo tunafanya, tunawapatia sanitary towels. Tunazunguka kwa mashule, tunazunguka huko mashambani, tunawapatia sanitary towels. Haya yote ni ili tuwezeshe watoto wetu kuishi katika hali ya usafi ambayo inafaa na ili tuondolee magonjwa ambayo yanaweza wapata.
Bila shaka umezungumza masuala muhimu sana, ukanikumbusha kwamba ndio katika sehemu za vijijini, mashambani ndio huwa kuna uhaba sana wa vyoo, lakini hata utakuta katika miji hususan hapa Nairobi kuna zile flying toilets. Ukitembea washindwa uko jiji kuu ama uko mashambani. Umezungumzia swala la usafi. Kuna mtu ambaye anatutazama kwa sasa, choo ni kitu muhimu sana, lakini wengi wetu unapata kwamba tunapata magonjwa na vile vyoo kwa sababu ya usafi. Je, labda mtu ambaye ana choo pale kwake nyumbani, hususan katika zile sehemu za mashambani, ni kitu gani ambaye anafaa kuhakikisha kwamba kile choo kiko safi? Kwa sababu mimi mwenyewe hata kuna vyoo nikiingia nafunga macho, nafunga pua, nafunga mdomo. Sasa sijui najisaidia vipi, kwa sababu hali si hali.
Naam, kama vile ambavyo umetaja, choo ni kitu muhimu sana na uhakika kila mmoja wetu na hata wale ambao wanatutazama ya kwamba kila mmoja, hakuna siku ambayo huwa inapita kama hujatumia choo.
Kweli kweli.
Na ni changamoto kwetu kwa sababu mahali ambapo unapaita choo katika nyumba yako huko mashambani, kama sio mahali ambapo unaweza ingia na usikie ya kwamba you are comfortable, then kuna shida. Kwa sababu tumetembea na kama vile ambavyo nimekwambia, unaenda mahali, unaenda unaingia kwa mtu unamwambia ningetaka kujisaidia, lakini mahali ambapo anakupeleka katika choo yake, wewe mwenyewe hauwezi ingia. Some of those tumeenda tukizunguka na zingine mpaka tukapiga picha, lakini unaangalia unaona pahali ambapo huyo mtu anaenda kujisaidia, wewe mwenyewe ukienda hapo huwezi ingia. Naam, kwa hivyo ni vizuri sana hata wale ambao tumejenga choo, yawezekana sisi wote tunaweza kosa kuwa na the modern toilet kama zile ambazo tunajenga, lakini kile choo ambacho uko nacho nyumbani ni vizuri sana kuzingatia usafi. Na njia moja ya kuzingatia usafi ni kuhakikisha ya kwamba kuna maji ya kutosha na hicho choo chako kinawekwa katika hali ya usafi, kwa sababu ukienda ukijisaidia pale na hakuna usafi, hauzingatii usafi, hakuna maji, ukimaliza kwenda hicho choo hauna pahali pa kunawa mikono, basi unaweza kuwa unafanya kazi ya bure hata ukikuwa na choo mzuri. Lakini ukizingatia yale mambo, na ndio maana nimesema ya kwamba zaidi na kujenga choo, tunapatia watu yale mawaidha na tunakuonyesha ya kwamba choo sio the final. Kuna mambo ingine ambayo unafaa kuzingatia kuhakikisha ya kwamba umeepukana na yale magonjwa, umeishi katika hali ile mzuri. Kama Kama kuhakikisha kwamba kuna maji ya kutosha mahali ambapo unapaita choo. Ukimaliza kutoka kwa choo, hata watoto wetu wadogo tunawafunza ya kwamba ukitoka kwa choo unaenda pale kwa mfereji, unanawa mikono yako, unafanya hivyo. Kwa hivyo ukizingatia yale mambo utapata ya kwamba tutaweza kuepuka mambo mengi ambayo yanatukumba.
Labda katika taasisi yenu ama mashirika yenu mumefanya utafiti mkajua, je, ni kiwango gani ama kiasi gani cha Wakenya ambao hawana vyoo, labda kiasilimia au hata kiidadi ya watu?
Naam, ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya, aidha ukizunguka ama ukienda mpaka mtandaoni, utapata ya kwamba 70% ya Wakenya hawana choo ambacho kimetimiza ile standard ya kuitwa ya kwamba ni choo kizuri cha kutumia. Jambo la kwanza, kwa sababu watu wengi hawana kama vile umesema, ukitembea hata katika mji wetu wa Nairobi, some parts of our Nairobi County, utapata ya kwamba kuna watu wanatumia zile ambazo tunaita flying toilets. Na those people, wewe saa hizi mahali ambapo uko unaweza ona kama ni jambo gumu hilo, lakini kuna watu ambao wamekuzunguka wanafanya hivyo. Na kwa hivyo unapata hao watu number one hawajafikia kiwango ambacho ni cha choo, kwa sababu hiyo uchafu yote ambao wanatupa inaathiri mazingira yetu na inaleta magonjwa mengi katika hizo eneo. Unapata ya kwamba kiwango hicho kingine cha watu ni wale watu ambao wako na vyoo, lakini havijatimiza ile level ya kuitwa ya kwamba hao watu wanazingatia usafi. Kwa sababu utapata wengi wetu choo ambacho unakitumia, number one, you don't how maintain ile standard ya kuensure ya kwamba hiyo choo inakaa na usafi. Number two, unapata watu wengi sana hawana maji ya kutosha kule, especially kule mashambani watu hawana maji. Kwa hivyo unapata ya kwamba watu wametoka pale chooni, lakini mtu hajanawa mkono, wengine hata choo chao kwa sababu ya kukosa maji hakijaoshwa vizuri, hakina usafi, na unapata ya kwamba kuna mahali ambapo hatufikii ile kiwango. Kwa hivyo ili kufikia ile kiwango inabidi tutie bidii zaidi. Wale ambao hawana choo kama hao ambao wanatumia flying toilets, tuwasaidie kujenga choo. Wale ambao wako na choo tuwasaidie na tuwapatie mawaidha vile ambavyo wanaweza, they can maintain their toilets so that waweze kutimiza ile kiwango ambayo ingetakikana ya usafi. Yeah.
Na labda huwa mnajua vipi kwamba kuna sehemu ambayo inahitaji choo ama watu wanatuma application ndio nyinyi mwende mkawachimbie?
Naam. Kama vile ambavyo nimesema, tumetembea katika maeneo mengi ya nchi yetu ya Kenya na tuko na kikundi katika shirika letu ambacho kinaitwa Logistics Team. Na hicho kikundi ni cha vijana ambao huwa wanazunguka na tunashirikiana pia na the local authorities, watu kama machifu, masubchifu, wazee wa kijiji, hao watu. Na sana sana siku hizi, kitambo tulikuwa tunazunguka sana, unapata tumeenda, kuna wakati ambao tulienda mpaka Kilifi kwenda kuangalia na tukapata vile situation ilikuwa. Tumeenda places kama Nyandarua, Nyeri, Laikipia, huko kote tumeenda. Na tunapotembea hao vijana huwa wanaenda sometimes even door to door wakiangalia the status ya zile choo ambazo ziko kule. Na ripoti ambayo tunaweza kupata sometime inakuwa ripoti ambayo ni ya kuvunja moyo. Unaenda unapata kuna watu vijijini, hasa wale watu wazee, wamama wazee na ambao hawana vyoo. Unapata kuna watoto wa shule. Siku za hivi karibuni tumekuwa tukideal sana na public institutions. Kwa sababu we realized ya kwamba tunaenda kule mashinani, unapata ya kwamba umeenda nyumbani kwa mtu, lakini shule ambayo mtoto wake anasomea hapo karibu hawana choo za kutosha. Kwa hivyo tumekuwa tukifanya hivyo hata dispensaries, police stations na mambo kama hayo. So tuko na a team ambayo huwa inazunguka ikifanya huo utafiti. Pia wakati ambapo watu wengi wamejua lile jambo ambalo tunafanya, tunapokea simu mingi kutoka kwa watu, simu mingi, tunapokea emails mingi kutoka kwa watu wakituambia kujeni hapa kwetu, shule ambayo iko karibu nasi haina choo, kuna mama fulani hapa mzee ambaye hana choo. So hayo ndio mambo ambayo tunatumia. So tunapopata that information, kuna watu ambao tunatuma Wanaenda wanaangalia na wahakikisha ya kwamba vile ambavyo tumeambiwa ndivyo iko kule mashinani. Kwa hivyo wakishamaliza kufanya hivyo, wanakifanya utafiti wa kutosha, sisi tunaingia pale na tunafanya kazi. Yeah.
Na labda hii process ya kuweza kuchimbia watu vyoo, mkishapata hii information kutoka kwa timu yenu ya utafiti kwamba kuna mahali kuna hitaji, mnatoka na watu wenu hapa mpaka kule, ama labda mko na watu wenu wanafanya kazi kule, nendeni kwa kijiji fulani, kwa shule fulani, kuna mahali fulani mkachimbe, na labda hiki choo ambacho hivi vyoo huwa mnachimba ni vile vyoo vya muda mrefu, ama ni ile tu kwamba kwa sababu ni msaada, acha tu tuwajengee?
Naam, swali la kwanza ambalo umeuliza ni kama huwa tunatoka na timu yetu hapa Nairobi tunaenda. Na kwa sababu ya kuzingatia the standard ya the Ministry of Health, tunakuanga na an engineer ambaye huwa anafanya hiyo kazi ya kujenga. Lakini kwa sababu lengo lingine letu ambalo tuko nalo kama shirika, it is to empower our youth, kuhakikisha kwamba tumewapatia ajira. Kwa hivyo kile ambacho tunafanya, huyu mtu wa kujenga peke yake, the engineer peke yake ndiye mtu ambaye huwa tunapeleka pale pale mashinani.
Ndio.
Lakini hiyo kazi ingine yote ya kuchimba, hiyo kazi ingine yote ya kutafuta zile vitu ambazo ni za kujenga, hiyo kazi yote tunapatia vijana wa ile mahali, so that hao vijana ambao tumepatia tunahakikisha kwamba wamepata ajira na wameweza kusaidika. Jambo la pili, kuna swali la pili ambalo umeuliza. Naomba urudie.
Pengine labda mkiwajengea watu hivi vyoo, huwa ni ile tu kwamba si ni msaada tu wapeni, ama mnaangalia ile standard yake? Kwa mfano kuna vyoo vinachimbwa chini labda ni futi 30, kuna mahali unamchimbia ni futi 15.
Naam, tunapofanya hivi, tunafanya hivi tukijua ya kwamba tukishamaliza kupata hiyo suluhisho tumelipatiana na hatutarudi mahali pale.
Ndio.
Kwa hivyo kama ni shule ambayo tumeenda, hasa katika our public institution, huwa hatujengi choo ya mlango mmoja.
Ndio.
Tunaenda tunaangalia watoto wetu wa wasichana maybe hawana choo na vijana, tunaenda maybe tunasema hapa tutajenga choo ya milango 10 ili iweze kusaidia hao wanafunzi. Na wakati ambapo tunafanya pale huwa tunazingatia sana tuweze kufanya kazi ambayo itadumu. Kwa hivyo tunapojenga choo we call them modern toilets. Tunajenga choo cha kisasa, choo ambacho kitadumu kwa muda mrefu. Na tunapomaliza kufanya hivyo, hatujengi choo tu peke yake alafu tunaondoka tunaenda. Kwa muda tutakaa tukirudi. Tunakaa kidogo tunatuma mmoja wetu. Kwa nini tunatuma mmoja wetu? Kwa sababu tungetaka kujua. Tulikuja mwaka mmoja uliopita tukajenga choo. Hiki choo kimekuwa kikisaidia hawa wanafunzi. Hawa wanafunzi wako na maarifa ya kutosha kuhusu kutumia hii choo na kuzingatia usafi. Na jambo la mwisho ni kwamba hiki choo, is it being maintained vile ambavyo tulisema? Kwa sababu inaweza kuwa jambo la hasara tukikuja hapa Rashid tujenge choo alafu twende alafu hicho choo kikuwe misused.
Kweli.
Kwa hivyo tunakaa tukirudi kuangalia ni hivyo tulikuja na mkatuambia tukuje tuwajengee choo. Hata kama ni kwako nyumbani ulituita na tukakuja tukajenga. Lakini je, unazingatia mambo ambayo tulikuambia? Unazingatia usafi ambao tulikuuliza uweke? Kwa hivyo hilo jambo linasaidia to ensure ya kwamba hiki choo ambacho tumejenga kitawasaidia kwa muda mrefu, kitatumika kwa muda mrefu na kitakuwa na manufaa kwa watu wengi. Yeah.
Bila shaka mtazamaji, saa 1 dakika 22 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Najua kuna wale ambao kwa sasa labda ndio wameamka na kijibaridi baridi hiki, lakini kama umeamka ukachukua tu remote yako na ukahakikisha kwamba unafungua runinga yako ukasema kwamba unataka kuchagua KBC Channel 1, kipindi ni Kudzacha awamu ni ya pili, mambo bayana, na studioni niko naye ndugu Daniel Ndonga, mwenyekiti wa Toilet Africa Initiative. Tunazungumzia kuhusiana na umuhimu wa kujitolea kuhudumia jamii. Mtazamaji, kuna sehemu nyingi sana utakuta watu wamejitolea, hakuna maji freshi. Sasa wanachimbiwa boreholes, wanachimbiwa visima, angalau tu maisha yaendelee, mtazamaji. Lakini wewe pale ulipokaa jiulize, je, ni kitu gani ambacho unafanya kusaidia jamii? Okinyi ameniambia kitu ambacho anafanya kusaidia jamii ni kuhakikisha kwamba kamera ziko sawa na tunaonekana sawa kwenye runinga. Je, wewe mtazamaji, labda nikirudi kwako ndugu yangu Daniel Ndonga, kuna watu ambao atachimba choo cha kujisaidia alafu kando yake achimbe kisima cha maji.
Kuna madhara gani kuchimba choo ama pit latrine alafu karibu tu pale uchimbe kisima cha maji ambao unatumia?
Rashid, hilo ni swali mzuri kwa sababu nimesema lengo letu moja ni kuhakikisha ya kwamba sio tu kujengea watu vyoo, lakini ni kuhakikisha ya kwamba watu wanaishi na ile level ya usafi ambayo inafaa. Na kwa hivyo kuna mambo ambayo unaweza fanya ambayo yatafanya hata afya yako na afya ya watoto wako iwe hatarini, na jambo moja ni hilo. Na kwa hivyo tunapotembelea watu na tunapotembelea mashirika mbalimbali hata katika our public institutions, hilo ni jambo moja ambalo huwa tunaangalia sana. Mahali ambapo tumechimbua hiyo choo haifai kuwa karibu popote karibu na mahali ambapo umechimbua kisima cha maji, kwa sababu kule ndani ya mchanga kuna kitu inaitwa infiltration, na ule uchafu ambao uko katika ile choo, the infiltration ikifanyika, ile uchafu itafikia maji yako ambayo unakunywa, na yale maji yako ikiwa ni maji ya kukunywa alafu ifikiwe na ule uchafu, inamaanisha ya kwamba utakuwa unakunywa maji ambayo sio masafi, na hiyo itakuwa jambo moja ambalo litaleta magonjwa. Kwa hivyo huwa we recommend ya kwamba mahali ambapo unachimbua shimo la maji na mahali ambapo unajenga choo chako kiwe mbali sana, zisikaribiane, ili yale maji unayokunywa tunahakikisha kwamba yale maji ni maji masafi. Yeah.
Na hakuna jambo ambalo ni rahisi, kila jambo linapanda shuka zake.
Yeah.
Je, katika shughuli zenu hizi za kuhakikisha kwamba mnasaidia jamii hususan katika maswala ya hygiene, usafi, vile vile pia kuhakikisha kwamba kuna vyoo. Je, ni changamoto gani ambazo mmekumbana nazo?
Naam, hilo ni jambo ambalo tunafanya, ni jambo ambalo lina changamoto mingi. Kwa sababu jambo la kwanza na changamoto ambayo ni kubwa sana ni kwa sababu hatuwezi tungetaka kufanyia kila mtu na kuhakikisha kwamba kila mtu amejengewa choo. Lakini ni kibarua kingumu kwa sababu unaenda kwa kijiji fulani, unaenda juzi tumekuwa katika kaunti ya Nyandarua na tulikuwa na project ya kujengea watu vyoo huko. Unaenda kwa kijiji fulani ukifikiria maybe utapata watu wanne, watano, watu 10 ambao hawana choo. Unapata kijiji mzima wamama wazee kama 200 hawana choo. Sasa ukianza kufanya hiyo kazi ni kazi ngumu, ni kazi mingi. Kwa hivyo changamoto moja ni kwamba ni watu wengi sana ambao hawana vyoo. Wengi sana sana. Rashid, tukitoka nawe hapa twende huko mashinani, na sio mbali sana, kwa sababu watu wanafikiria maybe huko mbali sana, Turkana wapi ndiko hakuna choo. Tukitoka nawe hapa twende katika kaunti kama ya Murang'a, twende mahali tuingie kwa kijiji fulani, utashtuka. Kwa sababu utapata watu wengi sana mahali ambapo ulikuwa unadhania watu hawana umaskini. Kuna watu wengi sana ambao hawajafikisha the kiwango ya usafi ambayo inafaa katika vyoo vyao. Kuna watu wengi sana ambao hawana vyoo. Kuna watu wengi sana ambao vyoo vyao vimebomoka. Kwa hivyo changamoto moja ni hiyo. Changamoto ya pili ile ambayo tuko nayo ni kwa sababu ya what we call limited resources. Na kwa sababu in as much as tungetaka kujengea kila mtu, again resources zetu they are a bit limited. Kwa hivyo na ndio maana hivi karibuni we have focused sana sana, tumeondoa focus yetu kwa watu individual. Kwa hao watu tunaenda tuki-encourage watu sana na tunaonyesha vile ambavyo wanafaa kujenga vyoo vyao. Tuna encourage watu sana kufanya kazi na kuweza kujijengea vyoo. We have really focused on our public institutions. Kwa sababu tumeona ya kwamba kama saizi ukienda kwa shule, uingie mahali kama hapa Murang'a. Juzi nimekuwa huko, nilikuwa nafanya utafiti fulani na nikaingia shule fulani nikapata shule ambayo iko na wasichana around 400 and something.
Ndio.
Shule moja. Na hao wasichana vile vyoo ambavyo walikuwa wanatumia vimebomoka. Kwa hivyo wamepewa vyoo vya walimu viwili. So you can imagine wasichana 400 na vyoo viwili. Unapata ya kwamba hata usafi hauzingatiwi na kuna shida kubwa. Kwa hivyo changamoto ambayo tuko nayo, we have limited resources, na kwa hivyo we have focused now Kufanyia yale mashirika, the public institutions, the police stations, public schools, public health facilities, ili tuweze at least kubadilisha maisha ya watu wengi kwa pamoja. Instead of kwenda kujengea yule mtu mmoja, una impact peke yake. Saizi we are focused kwa sababu ya resources zetu, tuna focus sana na hayo mashirika so that kwa pamoja tunaweza kuaffect maisha ya watu wengi pamoja. Kwa hivyo basically ile challenge kubwa ambayo tuko nayo ni our limited resources na sana sana na kama vile ambavyo nimesema ya kwanza ya kwamba kuna watu wengi ambao wangetaka kusaidiwa na hatuwezi kuwasaidia wote. Yeah.
Labda tu tukimalizia, una wito gani kwa jamii ama pengine kwa taasisi ama kwa serikali juu ya swala zima hili la kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaishi katika mazingira masafi, hususan linapokuja katika swala la vyoo?
Wito wangu, wito wa kwanza ni ningeutoa kwa Wakenya. Kwa sababu hata kama tunaomba serikali itusaidie, kuna mahali ambapo ni jukumu letu sisi kama Wakenya kufanya vile ambavyo inafaa kuhakikisha ya kwamba tunaishi katika maisha ambayo yanafaa. Kwa hivyo wito wa kwanza ningetaka kutoa kwa Wakenya, ni vizuri sana kuangalia mahali ambapo unapaita choo. Na kwa sababu hapa ni mahali ambapo wewe hutembea mara mingi kwa siku, ni vizuri kuhakikisha ya kwamba mahali ambapo unapaita choo chako ni mahali ambapo unazingatia usafi. Na naona wakati mwingine, Rashid, unaenda mahali unapata ya kwamba ni kwa sababu ya kukosa maarifa, sio hasa kwa sababu maybe ya kukosa pesa, lakini kwa sababu ya kukosa maarifa unapata watu wengi hawajatilia hili jambo maanani. Kwa hivyo kuna watu wengine wetu ambao wananitazama ambao wako na ule uwezo wa kujenga choo, lakini hilo jambo hawajalitilia maanani, ama sijui hawaoni choo kama ni cha haja sana kama nyumba. Unapata mtu amejenga nyumba mzuri pahali, lakini choo chake kina tatizo. Kwa hivyo wito wangu ni kwa Wakenya wa kwanza ya kwamba ni vizuri tuzingatie usafi, kwa sababu haya mambo mengine yote tunafanya, kazi ambazo tunafanya, biashara ambazo tunafanya zinategemea uzima wetu wa mwili. Na kwa hivyo uzima wetu ukiwa katika hali ya tatizo, utapata ya kwamba imeleta shida katika familia yako, imeleta shida mahali ambapo unafanya kazi. Kwa hivyo uzima wetu wa mwili ni jambo la kwanza. La pili, ningetaka kutoa wito kwa serikali na pia mashirika ambayo sio ya kiserikali ambayo yanafanya kazi ya kusaidia Wakenya. Kuna eneo mingi katika nchi yetu ya Kenya mahali watu wanahitaji msaada. Kuna mahali kwingi ambao watu hawana vyoo. Na kwa sababu ya hilo tatizo, ninatoa wito kwa serikali yetu, hasa katika mashirika yetu, our public institutions. Ni aibu sana kuingia katika shule ambapo watoto wetu wanasomea, unapata ya kwamba watoto wetu hawana choo, watoto wetu hawana maji, na hilo ni jambo ambalo serikali through the Ministry of Education wanaweza fanya. Kwa hivyo wito wetu kwa serikali ni kwamba the public institutions, let them ensure ya kwamba wako na vyoo ambazo zimefikia lengo ambayo ni ya usafi ule mzuri.
Thank you.
Yeah.
Naam, mtazamaji, basi kufikia hapo, asante sana Bwana Daniel Ndonga kuja ndani ya studio kutoka Toilet Africa Initiative. Na natumai kwamba Mungu akitupa uwezo, pumzi na uhai, tutakutana Novemba tarehe 19 ambapo ni siku ambayo imetengwa kuadhimisha maswala ya vyoo ulimwenguni. Tutakuja tuyazungumze zaidi kama tutakuwa na umri na vile vile pia Mungu atatupatia afya na uzima. Mtazamaji, nikiangalia kopo langu la saa linaniarifu kwamba ni 32 dakika zimekatika. Jua hapa pana saa nyingi. Ile pale saa 1 dakika 32, yangu saa 1 na dakika 62 jamani. Yako ni saa ngapi Bwana Ndonga? Saa 1
Saa 1:32.
32 na kwenye iPhone 16 yangu hapa saa 1:32.
Yes.
Mtazamaji, niruhusu nichukue pumziko fupi, lakini nikiangalia upande ule naona kikosi kizima kiko. Namuona Nancy Onyancha anameremeta kweli, na vile vile pia namuona Pastor Steven Juma leo amepiga suti iliyofanana na waziri, na vile vile pia Abdalla Mambo ananiambia mambo ya mzee Chuma aliachana nayo, siku hizi yeye anafuata neno. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, hivi punde tunarudi, endelea kutazama runinga Enzi ya KBC Channel 1, kipindi ni Kudzacha. Leo ni Furahi Day, sote tufurahi. Thank you very much.